Kama unaona vizuri salamia namna hii. Vizuri. Leo niko na furaha siku ya leo kwanza kumkaribisha Waziri Zack Kinuthia ambaye ni waziri wa masomo katika nchi yetu ya Kenya na ambaye ni kijana ambaye anatenda kazi katika Ministry of Education katika hapa Molo constituency. Karibu sana waziri. La pili, mimi nilisimama hapa nikiomba kura, nakumbuka tulikuwa tumeweka kilori hapa. Na nikasema kama kuna kitu moja ningetaka watu wa Molo wanikumbuke kwalo, hata kama mengine yatashindikana, ni kuhakikisha kwamba mtoto wa maskini amepata nafasi ya kufaulu katika maisha kama mtoto wa tajiri. Na jinsi ambavyo utafanya hivyo, mimi nilisomea day secondary school, nilisomea shule ya day. Na kama ningekuwa na uwezo ningesoma shule kama Marymount ama Starehe ama Alliance ama hizo shule kubwa kubwa. Lakini nikakuwa mbunge kwa sababu hata kama sikuwa na hiyo shule kubwa, nilisomea shule ambayo ilikuwa na infrastructure. Wakati wa mwaka jana, wakati tulikuwa na mtihani wa KCSE, ile shule ambayo iliongoza katika Molo constituency ilikuwa Njenga Karume Secondary School. Shule ya day school, shule ya kawaida, shule ambayo yule mtu anashindwa uwezo wa kumpeleka mtoto wake shule hiyo kubwa, anasomea katika hiyo shule. Na wakati niliwa promise nitawanunulia basi, najua wengi walisema ni uongo kwa sababu walikuwa wamezoea kudanganywa kwa muda mrefu. Lakini leo tumekuja kuhakikisha kwamba hiyo basi imefika na itatumika kwa hao wanafunzi to motivate them na kuonyesha kwamba yule mtoto wa maskini na yule mtoto wa tajiri ako nafasi sawa ya kufaulu katika maisha. Katika mashule zetu nyinyi wote mlinipigia kura in a polling station. Na mimi ile kitu nawaahidia siku ya leo, mahali ambapo ulienda ukapigia kura, rudi kwa hiyo shule saa hii uangalie kama iko vile ilikuwa wakati ulikuwa unaenda kunipigia kura. Shule hapa ilikuwa inachekelewa, ilikuwa inaitwa Karenga Orthodox. In the next 2 weeks tutakuja kufungua hayo magorofa ambayo yako pale. Ukienda St Peters hapa, hii St Peters yetu hapa, ukiangalia ile ya sister na uangalie ile ya public yetu sasa inakaa vizuri kuliko ile ya sister. Kwa sababu kama tungeulizwa tungepeleka watoto wetu wote kwa private schools, lakini tuhakikisha kwamba tumetengeneza mashule yetu ili yote yang'are kama Molo Academy na shule zingine zote za academies ambazo watoto wa matajiri wanaenda kusomea kule. So in the next election, wakati nitakuomba kura tena, kama unapigia kura Aremi Primary ama Nyakiambi Primary ama Orthodox ama St Peters ama Elburgon DEB ama Sokoro, uende ama Mwangi Michuki ama Ndimo, uende uangalie kama hiyo shule vile ilikuwa wakati wa last election na saa hizi iko sawa, na kama itakuwa na tofauti, itakuwa reason moja ya kuchagua uongozi ambao unaweza kufanya kazi katika eneo bunge letu la Molo. Najua hii barabara yetu imekuwa kero kubwa sana, na mimi nasikia aibu nikikuja nikiona akina mama wanakuja kuweka mchanga katika hiyo barabara. Lakini waziri hapa anatuambia kwa sababu yule minister wa barabara Macharia ndiye chairman wake katika kule kwa executive. Tumeng'ang'ana na atatuambia tuhakikisha kwamba hiyo barabara haitafika hapa, sijui wengine walikuwa wanasema itafika Nyakiambi, sijui itafika wapi. Hii barabara itatengenezwa na itafika hadi Mau Summit na itatengenezwa na itakuwa mzuri. Hii shida kidogo tuko nayo ya contractor, hii shida kidogo tutamaliza na tutatatua, na mimi nitakuwa kwa mpaumbele kuhakikisha kwamba barabara yetu imeundwa na imekuwa mzuri. Tulikuwa na mkutano hapa na nyinyi kuhusu hii mambo yetu ya watu wa Kasarani. Ya watu ya Kasarani. Kwa sababu hawa watu ambao wa Kasarani ni wao walifukuzwa kwanza kule kutoka Mariashoni kwanza, na watu wengine makaburi za mababu zao bado iko katika area ya Mariashoni. Ni kweli ama ni uongo? Bwana Waziri, hapa kuna watu wanakaa plot za 20 by 40, watu kama 100. Na sidhani kama kuna mahali kwingine Nakuru County watu wanakaa hivyo. Na tukakuja tukapatana tukagiana kwamba hiyo mpango tunaendelea. Lakini shida, kuna watapeli wengine wamekuja kuanza kuitisha watu pesa. Mimi nakuambia usidanganye ukapeana pesa ati kuna shamba. Tunang'ang'ana lakini hatujafika na hakuna mtu anafaa kuitishwa pesa. Na todo Nyama ndianagĩrĩrwo kana irio nĩ cianagĩrĩrwo kana irio nĩ cianagĩrĩrwo, na tunahakikisha tunafanya vitu pole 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 pole, chini ya maji chini ya maji, lakini tutakuja hapa na najua Mheshimiwa Rais atakuja na tuhakikisha kwamba hiyo shida ya Elburgon Kasarani tumeisolve na once and for all. Hiyo mambo ingine nasikia yenye iko saizi ya BBI, mambo ya mimi waziri nitakwambia, kwa sababu wewe ni rafiki ya Mheshimiwa Rais, mwambie hawa watu hawana shida na BBI, lakini wanasema wanataka kujionea, wajisomee na waelewe uzuri wake kama ubaya wake. Lakini mkiwaambia wapitishe bila kujiona, si unaona hapo kutakuwa na shida kidogo. Lakini mimi nikiangalia kama Molo, kama Nakuru County tutaongezewa constituencies moja hapo ambayo kama tutahakikishiwa watu wa Molo kwamba tuta benefit na an extra constituency, pengine hiyo itakuwa jambo mzuri kwetu kama wakaaji wa Molo, kwa sababu tukikuwa na constituency nyingine, angalia ile kazi tumeweza kufanya kutumia ile pesa kidogo tunapata ya CDF. Tukipata constituency nyingine ikuwe mbili, Molo ikuwe mbili, inamaanisha tutakuwa na milioni 200 kwa kila mwaka, sio milioni 100. Itamaanisha ile bursary tunajaribu kugawa, by the way, hapo kwa bursary leo tunaenda kudistribute check ya shilingi milioni 30 ya bursaries. Wale ambao mlikuwa mmejaza bursary zenu last year, watu wa day secondary schools, hatutawaambia mjaze form tena kwa sababu hakuna watoto wamemaliza shule. Ama kuna wamemaliza? So hiyo list ambayo mliapply, mimi mwenyewe nitajileta katika kila shule ambayo watoto wako wanasomea na tutahakikisha kwamba hiyo 30 million tumeleta katika mashule zetu. Kwa mfano hapa TB nilikuwa naangalia jana asubuhi, wale ambao tuko hapa Elburgon DP Secondary School peke yake wako na zaidi ya shilingi milioni 1 ya school fees ya wanafunzi hapo wa DB. Na tuhakikisha kwamba we go on and we transform Molo constituency ing'are, ing'are na ing'are zaidi. Waziri, watu wa Kenya Rail walikuwa wamekuja kututishia hapa siku ingine. Wanasema ati overnight watu wabomolewe hapa maduka ambayo yako hapa. Na mimi tukaongea na wakubwa huko juu na tukawaambia tafadhali wacha watu wafanye biashara kwa sababu hii tauni yetu ni kidogo sana, na ukibomoa hizo maduka ziko kwa heri tauni ile tianira. Na nashukuru kwamba wametusikiza na nakutuma pia waambie waendelee kutusikiza ili tuendelee kufanya biashara zetu. Mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Watu wa Elburgon mimi nawapenda sana na niko tayari kuendelea kuwafanyia kazi kama mbunge wenu. Thank you very much and God bless. Thank you very much, Waziri. Karibu.
Thank you very much. Asanteni sana, asanteni sana. Andũ a Elburgon mũrĩega? Hebu nione kwa mkono kwa kila pale kwa duka, habari za watu wa Molo. Upande huu habari ya watu wa Elburgon. Asanteni sana. Jambo la kwanza kabisa, nimetumwa salamu zenu kwa sababu nilisema jana usiku nafika hapa, nikaambiwa nikifika hapa nisalimiane na Rais Uhuru Kenyatta. Mumezipokea? Asanteni sana. Akasema yale mambo nitaanza naye imetajwa na mheshimiwa kuhusu hii barabara. Akapigia waziri wa mabarabara na tumekuwa naye asubuhi nikikuja hapa, akasema barabara ya kutoka pale chini Njoro kwenda moja kwa moja hadi pahali imefika Molo, Mau Summit hadi kutoboa, hiyo barabara pesa yake ishatoka, contractor ashapewa kazi, hatuelewi ni kwa nini anachelewa. Kwa hivyo hiyo mambo tumemaliza, na mheshimiwa amekuwa akifuata sana. Kama mwelile atinaga kigia thirikari na gwetia pesa, mlimwambia kuwa anasumbua serikali na kuitisha pesa mingi zenu. Hebu nisikie, mlimwambia hivyo? Kazi yake ni kuendea pesa Nairobi kuleta hapa. Saa yote ako kwa ministry yangu ya elimu, kesho ako kwa maji, kesho ako kwa mabarabara, kesho hiyo ingine ako kwa mambo tofauti tofauti. Hiyo ndio ile kazi mlimtuma. Hawa hawasemi. Ni nyinyi mlimtuma. Basi yeye anaendelea na kutenda na sisi tutatimiza, kwa sababu tukitafuta kura, mimi nilikuja hapa usiku nikaenda Njoro na nikazunguka huku kote tukisema tano tena, na tukasema tutayatenda mambo kadhaa. Hayo ni yale ambayo tunaendelea na kutimiza, na yale mengine kama hiyo nimeambiwa hapa shambani watu wanaishi 20 by 40. Si hiyo ni huruma? Si hiyo ni huruma kubwa?
Kuna mpango na hiyo mpango mwenyewe ataleta title deed. Title deed zinatengenezwa pahali watu ambao wameondolewa makwao watapelekwa. Wale ambao hawana nafasi za kuishi watawekwa. Na hiyo ni mimi ninasemea hapa kwa sababu nina habari ya kuwa hayo mambo yanaendelea. Kitu ya pili, mimi kama minister wa elimu msaidizi, nataka munisikize. Nataka munisikize. Mimi ninasikia hapa Elburgon watu hawajarudi shule. Ni ukweli ama ni uongo? Watu wamerudi shule. Kuna watoto hawajarudi shule hapa kwa sababu vijana wengine wako hapa kazi hii nzuri ya bodaboda, wengine wanauza duka, wengine wameenda kule msituni kukata miti na ni watoto wa shule. Kwa hivyo mimi nataka kuomba chairman wa watu wa pikipiki, niombe chairman wa watu wa biashara, mkiona mtu wa shule ambaye bado anatafuta pesa biashara, mumfukuze kabisa arudi shule. Tuko pamoja? Watoto wa shule waende wapi? Na watu wa biashara waende wapi? Kwa hivyo mtoto akiwa kwa biashara na unajua ni wa shule, unamsaidia kuvuja maisha yake ya kesho na usimalize maisha ya mtoto wa kesho. Jambo la pili, mtoto msichana aliyepata mimba na alikuwa shule ako na haki ya kusoma. Kwa hivyo mumpeleke shule, serikali imelipa wasome bila malipo. Wewe usikae na mtoto msichana. Tuseme wewe na mafikira yako, hii ni pesa ngapi imesimama kwa barabara? Hii ni milioni ngapi? Sasa hebu sema milioni 1. Sema milioni 2. Sema milioni 3. Sema milioni 4. Sema milioni 5. Tusimame ama tuendelee? Sema milioni 6. Sema milioni 7. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Hii basi ni ya milioni 8 ambayo imepewa watoto wetu wasome. Ndio vile mheshimiwa amesema, kama wewe ulisomea shule ambaye haikuwa na basi, mtoto wako ako na haki ya kukua na basi ya kumpeleka masafa. Tuko pamoja? Na hiyo pesa imetolewa na mheshimiwa wenu kupitia National Government CDF.